Hivi wangapi hawajapenda kabisa kusikia Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wameachana, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea ku make headline. Lakini pia wao wanaamini kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wameachana kwa sababu ni story tu ambazo zimeendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na labda ni kitu gani ambacho kinakuaminisha kabisa na kinakufanya wewe uamini kwamba mrembo Tanasha Donna all the way from 254 nchini Kenya ameweza kubwagana na Diamond Platnumz, na labda nani ni chanzo na nini sababu ambazo zimekuwa zikipelekea Diamond Platnumz kushindwa kudumu kwenye mahusiano yake? Moja kati ya kitu ambacho kinawafanya mashabiki wa Diamond Platnumz watamani kufahamu mambo mengi sana kumuhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu wengi sana, jinsi ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anaachana na wanawake wake, yani baada tu ya kupata watoto anakuwa anafanya maamuzi ambayo kiukweli yana wa let down mashabiki ambao wanakuwa wanamfuatilia. Na kuna mashabiki ambao wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz anapenda kuwachezea wanawake. Turudi kidogo, kuna watu wanasema kwamba ni kiki ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Unaamini hili? Kwa sababu kitu ambacho kimeonekana kwamba Diamond Platnumz amefanya hivi na amewashawishi familia yake yote waweze kuonekana kwamba yeye pamoja na Tanasha Donna wameachana ili kuweza kumfanya azungumziwe sana. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tamko ambalo ataenda kulitamka, lakini tamko lenyewe hajaongea kitu chochote, bali alikuwa na bidhaa mpya ambayo anaitambulisha na ni uambasada mwingine na ni dili nyingine nono ambayo ameweza kuipata. Sasa je, hizi skendo za yeye kuachana na Tanasha Donna ni ili kuweza kufanya afuatiliwe zaidi na kuweza kutangaza hii biashara mpya ambayo ameweza kuipata? Watu wamekuwa na maswali mengi sana na wengi wanajiuliza ni kwa nini hiki kitu kimeweza kutokea kwa ghafla sana, na kiukweli bado watu hawaamini. Lakini nikwambie tu kitu ambacho kwa upande wangu mimi kinanifanya niamini kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz sio kiki, ila kuna kitu hapa katikati ambacho kimeweza kutokea. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna ameweza kufuta baadhi ya picha, lakini pia ukiachana na ukurasa wake wa Instagram, tukirudi kwa mtoto wao Naseeb Junior JR, ambapo imeonekana kuna picha tena zimefutwa za mtoto huyo. Hii iliweza kufanywa na Zari, lakini pia na Hamisa. Sasa kuna issue tu ambazo watu wanazungumza bado hawaamini hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na ndio maana nikakupa maswali machache ambayo wewe pia unaweza ukanijibu kupitia kwenye segment ya komenti kuhusiana na kile ambacho unakiamini, kile ambacho unahisi na kile ambacho unaona kutokana na hizi story ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, zimeendelea kuongelewa kwa ukubwa zaidi. Lakini turudi kwa Diamond Platnumz ambaye aliahidi kutoa tamko, na kiukweli waandishi wa habari ambao wanatafuta habari waliweza kujaa kwa wingi ili kuweza kutamani kufahamu. Na kitu kingine ni kwamba maswali ambayo Diamond Platnumz aliweza kuulizwa hajajibu hata moja ambalo linahusiana na mahusiano yake. Hivyo inaonekana kuna sintofahamu, lakini pia inaonekana kuna wasiwasi mkubwa wa kuwa ni kiki ili tu kuweza kumfanya Diamond Platnumz arudi kwenye platform yake, kwa sababu kiukweli kuna kipindi fulani hivi ambacho alikuwa amepoa na watu walikuwa wamzungumzii sana kama ambavyo alikuwa anazungumziwa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa amekuwa wa moto sana. Yani kila ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni Diamond Tanasha, Diamond Tanasha. So ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kama ni kiki ameweza kuwini kwa 100%, lakini kama sio kiki pia kwa Diamond Platnumz unamuona wapi kwenye upande wa mahusiano? Atapita na wasichana wangapi? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumza ni kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akiwachezea sasa. Yani watu hawaamini tena katika mahusiano na wanaamini kwamba Diamond Platnumz anawachezea wanawake. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba Tanasha Donna ndio mwanamke pekee ambaye ataolewa na Diamond Platnumz, na wengine wanasema tamko ambalo atakuja kulizungumza Diamond Platnumz ni kutangaza ndoa pamoja na Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. Je, unaamini kwamba Diamond Platnumz anaweza akaamua kutangaza ndoa na Tanasha Donna Oketch? Bado ni sintofahamu ambazo zimekuwa hapa katikati zinazowafanya watu wengi sana watamani kufahamu mambo mengi. Tukirudi nyuma, Esma Platnumz aliweza kufanyiwa interview na akazungumza bwana zile unfollow ambazo ameweza kuchezea ni moja kati ya vitu ambavyo hakuvitegemea kabisa, na the way ambavyo ukimtizama usoni tunavyozungumza, as if kuna kitu ambacho ni joke ambacho kinaendelea, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua sana kutengeneza kiki, na Diamond Platnumz kwa hilo hatuwezi kabisa kumzungumzia kwenye kiki, jamaa anajua sana. Sasa tunaweza tukaiweka kwenye upande gani hii kiki? Kwa sababu ukirudi kwa Esma kuna kitu amezungumza, unaweza ukamwamini kwa upande mmoja ama mwingine. Ukirudi kwa Tanasha, mambo ambayo ameyafanya yanaweza kukufanya pia ukaamini, ku unfollow, kufuta baadhi ya picha, kurudi Kenya. La kurudi Kenya linaweza likawa sio swala kubwa sana, kwa sababu kule ni kwao, huenda ameenda kuwasalimia, lakini swala la kuwa unfollow na kuandika zile caption ambazo zimekuwa zikiwafanya watu wakitafsiri vile ambavyo wao wanaamini katika namna moja ama nyingine. Lakini kitu ambacho kinatupa wasiwasi, ikiwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, huu ni mchezo tu ambao wameamua kuutengeneza, ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Diamond Platnumz. Je, ni mmoja kati ya kina mama ambao waga anazungumza mambo mengi sana na hajawahi kukaa kimya, lakini imekuwa tofauti zaidi. Hatujaona kitu chochote, hakuna kitu ambacho ameweza kukizungumza, hakuna maneno ambayo ameweza kuyaposti ambayo yanaweza yakaashiria kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz watakuwa wameachana. Kwa hiyo ni moja kati ya situation ambayo imekuwa ikiwafanya hata tu waandishi wa habari wanaotafuta habari wanakuwa kwenye wakati mgumu sana, na kushindwa kwa Diamond Platnumz kutoa majibu ambayo watu wengi wanatamani kuyasikia kutoka kwake bado inakuwa sintofahamu ni kwa nini anakaa kimya, na yeye ni moja kati ya watu ambao aliwahi kuzungumza na kusema kwamba yeye kama yupo kwenye mahusiano mapya waga hawezi kuficha, lakini pia akiachana na mtu yeye waga anampiga matukio na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini kwa hiki ambacho kimetokea hataki kukizungumzia? Kuna nini hapa katikati? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikampandisha au kumshusha Diamond Platnumz, na mashabiki wamekuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz anaenda kupoteza mashabiki wake ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz ni watoto wa kike, wakina mama, kutokana na nyimbo ambazo amekuwa akiziimba. Sasa kwa hivi ambavyo ameendelea kuwachafua, yani inavyoonekana kwamba kama atakuwa ameachana na Tanasha Donna atawakera zaidi wale ambao ni wakina dada. Wakina dada ni watu ambao wamekuwa wakimpa support kubwa sana na ni jeshi kubwa tunaambiwa, unajua zile. Sasa kama atakuwa amezinguana na ni ukweli wameachana na Tanasha Donna Oketch, unahisi mashabiki ambao wanamfuatilia kwa hivi vitendo ambavyo wamekuwa wakivifanya, kuachana na wanawake tofauti tofauti, kutembea na kudate na wanawake tofauti tofauti, vitawafurahisha kweli? Kiukweli ni moja kati ya situation ambayo bado haijawa na ukweli wowote, na tunasubiri huenda atazungumza, kwa sababu Tanasha yeye ameishia kuandika caption tu, hajazungumza chochote na yeye kutoka kwenye kinywa chake, ila kikubwa ambacho tunakiona ni unfollow, caption, unfollow, caption, na hakuna mwanafamilia yoyote ambaye ameweza kuzungumza. So ni udaku udaku tu ambavyo umeendelea kutrendi, wadaku wanaendelea kuzungumza wameachana, wameachana kutokana na nini? Kutokana na hizo caption ambazo ameweza kuziweka Tanasha Donna Oketch kupitia IG yake, na ni moja kati ya story ambayo kiukweli inaweza ikachukua hata mwezi mzima kama Diamond Platnumz asipozungumza chochote, na Diamond Platnumz anapaswa kuzungumza kitu ili kuweza kuwaweka mashabiki zake katika sehemu ambayo ni sahihi. Tutegemee kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz kutokana na hiki ambacho kimeendelea kutrend. Lakini pia kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba hii story ambayo imeletwa na Diamond Platnumz ya kuachana na Tanasha Donna ni moja kati ya story ambayo huenda wanataka kuua siku ambayo Harmonize ataenda kuachia albamu yake. Unajua kuna mambo mengi sana kwenye mziki, kuna vitu vingi sana kwenye mziki, na kuna vitu ambavyo vinatokea ili kuweza tu kufanya vitu vingine viendelee. Kama utakuwa umefuatilia kwa ukaribu zaidi, Harmonize amekuwa akitangaza sana albamu yake na ni vitu ambavyo vinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo labda ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukahisi ndio sababu ya kutengeneza hii story ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuachana, lakini bado hatuna uhakika. So unaweza ukaniambia pia na wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati, sababu hakuna aliyezungumza, hakuna mwanafamilia yeyote ambaye ametoa tamko na tukamuamini. Wote wanachenga chenga, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, na wengine wanaishia kuposti tu kwenye IG zao, wanaandika tu caption ambazo zinatufanya sisi tutengeneze story ambazo Pia hata sisi hatuna uhakika nazo, tunajaribu kutafuta ukweli ambao kiukweli ni mgumu sana kupata. Ikiwa wao hawatazungumza, basi hizi stories zitaendelea za Tanasha na Diamond Platnumz, Tanasha kaachana, Diamond kaandika hivi, kwa sababu ukiangalia caption ambayo aliweza kuiandika Diamond Platnumz ni moja kati ya caption ambayo ilikuwa inaashiria kitu fulani, lakini mwisho wa siku kaenda kazungumza mambo mengine kabisa ambayo bado watu wameendelea kuzungumza na kusema kumbe ulikuwa unaandika hivi kwa sababu ya hivi, na labda baadaye tunaweza tukasema kwamba kumbe ilikuwa ni kiki na Tanasha Donna na Diamond Platnumz wako pamoja. Utafurahi kumuona Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakiwa pamoja au wakifunga ndoa au kutuambia kwamba ilikuwa ni kiki? Unaweza kuniambia pia kwenye segment ya komenti, alafu utakometisha zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba hizi story za Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuweza kuachana zimekuwa kubwa sana, zinazidi ku make headline, yani zinazidi kuwafanya watu wengi sana wanunue bando na kumaliza bando lao. Kiukweli ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa yanafuatiliwa kwa ukubwa sana, na ni mahusiano ambayo yalikuwa yanapendwa sana. Caption ya Rayvanny imeweza pia kuwaacha hata Wakenya njia panda. Waswahili wanasema bwana, utaambia nini Wakenya? Kwa sababu ile caption imeonekana Diamond Platnumz kamaliza Kenya, Uganda na Tanzania, sijui ataelekea wapi. Na kama Diamond Platnumz atakuwa ameachana na Tanasha Donna, unahisi ni mwanamke gani ambaye atamfaa Diamond Platnumz Simba all the way from Tandale? Bwana, kikubwa ni kwamba unapaswa kusubscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila.